Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 ya msimu wa pili, simulizi mpaka kifo, yani Till Death. Simulizi hii imetungwa na mtaalamu Eliangu Eji na tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita na ongelea ya tatu ni pale ambapo mtaalamu Travis alikuwa ameshafika ofisini kwake na kukuta askari polisi pale. Na hapo ndipo ikasemekana kwamba kuna kesi na kesi yenyewe ni kampuni hiyo anayoiongoza bwana CEO Travis kuhusishwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya, huku nyaraka zikionekanika. Asema, lakini tumekuta nyaraka za seli kusafirisha mizigo hiyo na tukaikuta saini yako kama CEO wa hii kampuni ya kuimport na kuexport bidhaa. Saini yangu? Nani mimi? Travis akatoa macho akishangaa kusikia habari hizo. Nyumbani pia upande mwingine, upande wa pili, Beatrice alikuwa amenyweshwa pombe na mtaalamu Mike na alikuwa anamuingiza chumbani. Sijui alikwenda kufanya nini huko ndani, lakini ngoja tuangalie katika sehemu hii hapa. Eliangoja ametunga story, director ndo naye kusimulia simulizi Mix ndo saluti kwao kwa sababu ndo aliandaa simulizi na kufikia wewe hapo unasikiliza sasa hivi, kama ni katika simu yako, kompyuta yako au chochote kile. Basi mambo yalikwenda kama ifuatavyo. Basi sawa, ngoja nikujuze kilichojiri msikilizaji katika sehemu ya 4. Nani aliyetia saini? Mimi. Travis akashangaa akashtuka kusikia habari hizo. Kamanda akatabasamu tu bila kumjibu chochote, kisha akaomba aletwe kitu. Msaidizi wake akasogea na bahasha ya rangi ya kahawia na kubeba nyaraka na kumpatia bosi wake huyo, ambaye alichomoa nyaraka hizo ndani ya bahasha na kumpa Travis mkononi. Alizipokea na kuitazama. Ni saini ya nani hiyo hapo unayoiona ndugu CEO? Aliulizwa. Ni yangu ya afande, lakini mbona mimi sijawahi kabisa kushika makaratasi kama haya na kuyasaini popote pale? Imekuwaje kwaje? Nani ambaye amesaini hapa kwa saini yangu mimi? Ndugu, naona kabisa bado una kigumizi. Umeshasema kwamba saini yako na tena unasema kwamba nani ambaye atakuwa amesaini. Hivyo ni kama vile unajiweka mwenyewe kwenye mtego ambao sio rahisi kuweza kuchomoka. Afande, hebu wape watu wengine hapa wapitie hiyo saini waseme kama si ya bosi wao huyo hapa ama sio, maana yamkini bosi wao mwenyewe ameshasahau kabisa saini yake na ghafla tu, au anasaini nyingi. Kamanda akaongea na nyaraka hizo zikapitishwa taratibu kwa wafanyakazi wengine wa kampuni hiyo. Ikaanza na mkurugenzi akiwemo Mr. Kazi ambaye aliitazama nyaraka hizo na kutikisa kichwa. Ni saini yake kweli kabisa afande. Pitisha tu kwa wafanyakazi wengine pia nao wote wajionee. Mr. Kazi aliambiwa na kuwapa watu wengine nyaraka hizo ambao wote waliitikia kukubali kwamba ile kweli ni saini hiyo ya Travis, na wakaanza kusikitika zikiwa ni nyaraka zilizokuwa zinaonyesha kupitishwa kwa mzigo wa madawa ya kulevya kwa kibali kwa kampuni hiyo ya usafirishaji nje na uingizaji wa bidhaa. Afande jamani, sijasaini nyaraka za kihalifu kama hizi mimi tafadhali. Hebu naomba mnielewe jamani. Nawezaje kufanya kama hivyo na kuiharibu jina la kampuni ambayo imeniamini na kunipa uongozi wa juu zaidi? Travis akajitetea. Oh bwana Travis, mbivu na mbichi zitajulikana tu, hatuwezi kabisa kukukamata kwa leo, lakini acha tumalizie upelelezi wetu ili tukikukamata wewe na kampuni yako basi tuwe tumeshajikusanyia ushahidi wa kutosha kabisa. Asante jamani, muwe na kazi njema zenye uadilifu na sio za kihalifu. Jeshi la polisi tupo macho sana kuhakikisha kwamba watu wachache kama ninyi hawaharibu taswira ya jeshi letu na nchi yetu kwa ujumla. Asanteni. Kamanda huyo wa polisi aliongea na kuweka kifimbo chake cha kiaskari kwa pani, kisha akaanza kuondoka na wasaidizi wake wakitoka nje ya kampuni hiyo. Wakurugenzi na wafanyakazi wote wa kampuni hiyo wakamgeukia Travis ambaye alibaki kinywa wazi akishangaa tu yanayoendelea akiwa haelewi. What is going on here? Nini kinachoendelea hapa? Aliuliza. Kila mfanyakazi akainua mabega na kuondoka taratibu wakimpita kimya kimya, huku wakurugenzi waliokuwa chini yake wakimsikitikia. Mr. Kazi akamfuata na kumshika mkono taratibu akiongoza naye. Travis, usiwe na shida, mambo yapo yanarekebishika kabisa hayo. Lakini mimi sijasaini kitu chochote cha aina ile Mr. Kazi. Inawezekana upo sahihi au askari nao wapo sahihi, lakini hakuna mwenye uhakika, ila kama umetenda kweli kosa hilo kubwa, basi ni vyema kabisa ukalishughulikia kabisa kabla mambo hayajaribika zaidi na kwa mabaya. Malizana nao tu hawa kabla halijafika pabaya hili jambo. Nimalizana nao kivipi Mr. Kazi wakati si mimi niliyefanya hicho kitu? Sijasaini chochote kile mimi. Nani atakaye kuamini Travis? Ni heri tu donda kuliko kidonda kamili. Hebu andaa tu mpunga hapo wa kutosha, alafu wape kuwaziba tu midomo. Hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hapa. Sijafanya kitu kama hicho mimi. Nitawapaje rushwa? Siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Travis alishikilia msimamo wake na kuingia ofisini kwake taratibu, akakaa kwenye kiti chake cha kuzunguka na kujinamia akiwaza na kuwazua cha kufanya Baada ya tuhuma hizo nzito na za kuhusika kusaini nyaraka za usafirishwaji wa mizigo ya madawa kulevya, ile mihadarati ambayo ilikuwa imekamatwa bandarini katika harakati za kutaka kusafirishwa. Mr. Kazi akasimama mlangoni kwake akiwa anamtizama huku akitikisa kichwa kuonesha kuguswa na kilichomkuta Travis. Sio kwamba nakwambia hivyo eti kwa kuonesha kwamba nakupenda, la hasha. Ni kama nachotaka kwamba uingie kwenye mtego mwingine wa kutoa rushwa kwa askari wa jeshi la polisi na ujiongezee kesi zaidi Travis, ili ijulikane kabisa kwamba ni kweli umefanya haya kweli na ile saini ni yako, na hapo ndipo utakapokuwa mwisho wako. Hiki cheo utakiachia na mimi nitarudi tu kwenye nafasi yangu ya awali. Acha tuangalie ubishi wako utakufikisha wapi. Aliongea kimoyomoyo. Muda huo Travis akainuka haraka haraka na kuzichukua zile nyaraka alizokuwa ameacheza kunakiliwa, yani kopi ile ila zile halisi askari waliondoka nazo ili kuenda kuendelea kufanya upelelezi wao. Akatoka haraka haraka pale ofisini akionekanika kuna mali alikuwa anaenda kujaribu kushughulikia jambo hilo kwa jinsi anavyojua yeye. Aliingia kwenye gari lake haraka haraka na kuliondoka kasi kutoka kwenye maegesho ni parking ya jengo la ghorofa la kampuni hiyo. Akaliingiza barabarani gari lake hilo kubwa na la kifahari, akiliendesha kwa mkono mmoja huku mkono mwingine akiwa ameshikilia mojawapo kati ya karatasi za nyaraka, yani document hizo zenye saini yake. Nani huyu ambaye anaweza akaiandika saini yangu na kunifanya mimi nionekane kwamba ni mhalifu wakati sijui kabisa kuhusu hizi nyaraka? Alijiuliza mwenyewe huku akiwa anazipitia vizuri karatasi hizo na kuzitupia kwenye kiti cha pembeni. Mikono yake yote akashika kwenye usukani wa gari huku akiwa amejawa na mawazo. Alipotazama nje wakati akiendesha gari kwa kasi, ndipo alipoona gari kama analolifahamu hivi. Kwenye mgawa mmoja akafunga breki ghafla barabarani. Gari lake ilikuwa lipo kwenye mwendo na kulisimamisha. Magari yaliyokuwa nyuma yake akaanza kulalamikia kwa kitendo hicho cha kusimama ghafla barabarani bila sababu za msingi na kutaka kusababisha ajali na kuzuia njia. Hakujali, akalitoa gari lake barabarani na kuliingiza kwenye barabara mchepuko ya pembeni. Akilifuatilia gari hilo lilionekana liko kwenye maegesho ni parking miongoni mwa magari mengine mengi nje ya mgawa huo. Akachukua simu yake janja na ya bei ghali kweli kweli, akaiweka upande wa kamera, akafanya kama anataka kulipiga picha gari hilo, lakini akalivuta na kulizoom ili asome namba za usajili, plate number T34, ni gari la mke wangu Beatrice. Limefuata nini tena hapa mgawani? Alijiuliza mwenyewe na kushuka haraka haraka kwenye gari lake, akaanza kukimbilia kule kule baada ya kujithibitishia kwamba ni gari ambalo analifahamu kweli. Akalisogelea kabisa na kulishika, akaligogua. Mlinzi wa eneo lile maegesho alimuona akamfuata mbio mbio, akiwa anatimiza majukumu yake ya kulinda magari ya wateja wa mgahawa huo aliyokuwa ameajiliwa. Kaka vipi, una shughuli gani? Mbona unashikashika magari ya watu? Sio gari la watu hili, ni la mke wangu. Yuko wapi? Aliuliza akienda mbio mbio kule kule mgahawani, na mlinzi huyo akamkimbilia nyuma nyuma akiwa bado hana imani naye. Mike, mbona huku sio nyumbani, unanipeleka wapi bwana? Nataka kwenda nyumbani kwa mume wangu Travis. Ndio kubiti stand tu. Hii ni njia nyingine kabisa, tatizo mlikuwa mmelewa ndio maana hata uelewi. Mike alimjibu mwanadada huyo akiwa amejishikilia vyema huku akienda naye, lengo likiwa ni apandishe kwenda juu vyumbani akatimize lengo lake alilokusudia baada ya kukamilisha lengo lake la kwanza la kumfanya Beatrice alewe. Wakati akiwa anatembea naye kwa tabu, ndipo aliposhikwa begani na mkono wa mwanaume. Akageuza uso wake taratibu kutazama nyuma kuona nani aliyemshika, ndipo alipopokelewa na ngumi nzito ya uso iliyotoa kwenye usawa pua na mdomo hasa kwa juu. Puu, kishindo kilisikika. Ngumi nzito ilitua kwenye uso wa kijana Mike ambayo ilimpeleka chini moja kwa moja na akajikuta akiwa anamwachia mwanadada Beatrice ambaye alikuwa amemshikilia asije kaanguka kutokana na kulewa. Watu wote wakatamaki, wateja na wahudumu. Mike alipotazama aliyemtwanga ngumi, akamwona Travis mume wa Beatrice akiwa ana hasira huku akiwa amemshikilia mkewe ambaye alikuwa na yumba yumba asije kaanguka. Unasubiri kumlewesha mke wangu na ulikuwa unampeleka wapi huko? Alimuuliza akimuonyesha kidole. Mume wangu, mbona nampiga Mike? Ni mtu mzuri tu. Tulikuwa tunaongea, tunacheka, nataka kwenda nyumbani. Beatrice akaongea kilevi kwa akiwa anamwegemea begani. Sijamlewesha mimi. Unanipiga bure tu. Yeye mwenyewe ndiye ambaye alitaka kulewa kwa ajili yako bro. Unaniona kunipiga mimi? Alitaka kulewa kwa sababu umemtendea wewe mwenyewe. Nikamzuia, nikamwambia kwamba shemeji usilewe kwa sababu hujawahi kabisa kulewa wala kutumia kilevi, lakini akang'ang'ania tu kwa sababu ya mawazo na ya uchungu ambacho ulichomfanyia wewe. Mimi kunipiga unanionea tu bure bro. Mnyonge bi kwa sababu sina nguvu, sina pesa kama zako, ni mdogo kuliko wewe. Nilikuwa najaribu tu kuweza kumsaidia na kumunga mkono shemeji kwa anayoyapitia. Angalia ile pale glasi yangu pale. Nimekunywa mara mbili tu vikanishinda, lakini yeye amekunywa zaidi ya tano. Zaidi ya glasi tano mpaka nikamzuia asiendelee kunywa. Na hapo nilikuwa naomba aende chooni, anahisi kutapika au kupunguza kidogo.
Nikawa namsaidia kumsogeza tu asije kabisa akaanguka ili turudi tuondoke nyumbani. Sasa kosa langu liko wapi mimi hapo? Kosa langu mimi wapi? Mike akaongea kwa machozi akimlengalenga, akiwa amechanika kidogo juu ya mdomo, damu kidogo ikiwa inamtoka baada ya kushushiwa ngumi hiyo moja tu nzito yenye ujazo kama gunia la vyuma kutoka kwenye mkono wa mwanaume huyo uliokuwa umezoeshwa mazoezi kila siku. Muda huo Beatrice akatapika. Mke wangu, si unaona mwenyewe brother, si unaona? Ni wewe ndio umesababisha leo mke wako kwa mara ya kwanza kabisa aonje pombe. Aliniambia anataka kuja kula hapa chakula, nikamleta, nikashangaa anaagiza vitu vya ajabu ajabu tu kisa kaviona vinapita. Nikamwambia ni pombe, akasema ndizo hizo anazozitaka ili apoteze mawazo baada ya kuona yule msichana mke. Au basi nisiongee sana. Msichana tukifanyaje? Malizia tu sentensi yako. Yule Faria sijui nani aliwaona mkiwa mnanyonyana denda pale barabarani. Sisi tulikuwa tupo kwenye gari tukatoka tunapita pale. Oh my gosh. Hatukuwa tunafanya hivyo mlichokuwa mkiwaza nyie. Nilikuwa namsaidia tu kumrudishia pumzi, alikuwa amezirai. Mkeo hakunielewa, nijaribu kumueleza mimi. Kuna nini hapo tafadhali? Meneja wa mgahawa alikuja taratibu baada ya kupewa taarifa ya tukio hilo la vurugu kwenye mgahawa wake akiongozana na walinzi. Asamani, kulitokea tu kutokuelewana tu baina yetu, tunafahamiana hapa. Travis alimwambia. Sawa, tafadhali faragha za wengine zizingatiwe kwenye mgahawa wetu hapa, hatukubaliani kabisa na mambo yote yanayohusisha na uvunjifu wa amani. Samahani, nimeelewa na nitalipa gharama ya uharibifu wote uliojitokeza hapa. Pokea hapa tafadhali, ingawa sijaribu mali yoyote ile. Travis alitoa pesa takriban shilingi 100,000 akitaka kumpa meneja huyo. Wakati huo huo kijana Mike alikuwa akiinuka huku akiwa amejishika pua yake ilikuwa imebadilika rangi na kuwa nyekundu. Wala usipate shida ya kulipa madam tu kwamba hujafanya uharibifu wa aina yoyote ile. Ni vyema kabisa mkaombana radhi ninyi kwa ninyi wenyewe na kusameana na kuganga yajayo mkiacha yaliyopita. Karibuni tena mgawani. Mnaweza tu kuendelea kula na kunywa. Hayo ni mambo ya kawaida tu kwa binadamu na hasa watu ambao wanaotumia vilevi. Mhudumu atapasafisha hapo, endeleeni tu kuburudika. Asanteni sana na nitalipia gharama za walichokula. Nitalipia mwenyewe. Mike alimkatisha Travis akiwa ameshikwa na hasira. Hapana Mike, acha nilipe. Alitoa pesa na kumpa mhudumu, yani waiter, wakati manager akiwa na walinzi wawili mabouncer akiondoka kuelekea ofisini kwake. Wateja wakabaki wakiwa wanamtizama tu na wengine wakiwa wananong'oneza. Travis akambeba mkewe mikononi na kuanza kuondoka naye akitoka kwenye mgahawa huo, na Mike akiwa yuko nyuma nyuma akaenda mpaka kwenye maegesho ya magari. Bodaboda, Mike aliita. Mike, unafanya nini tafadhali? Gari hilo la mke wangu mimi nitaingia naye kwenye gari langu. Hapana, kwa jinsi ulivyonifanyia siwezi kabisa kurudi tena kwenye nyumba yako ese. Acha tuende nyumbani tu, utaniaga kwa Grace. Sisi ni wanaume, yanazungumzika haya, hebu ingia kwenye gari hapo tuondoke nyumbani tafadhali. Alimbembeleza Mike akamtazama Travis kwa hasira akatikisa kichwa. Alikubali ombi hilo na kufungua mlango wa gari la Beatrice akaingia na kuliwasha. Wakati huo Travis akiwa yuko na mkewe amembeba mikononi, akalifuata gari lake kubwa akafungua mlango na kumweka mkewe kwanza, kisha akaliwasha na kuondoka akitangulia mbele na kijana Mike akiwa yuko nyuma. Una bahati umewahi, la sivyo leo ningemalizana na mkeo Travis. Sitachoka kukitafuta kile ninachokitaka. Aliongea na kujishika pua akiwa anaugulia maumivu wakati akiwa yuko nyuma anafuatana na gari la Travis ambalo lilikuwa limetangulia mbele. Magari hayo mawili yalifika mpaka nyumbani na kufunguliwa geti. Grace akiwa amekaa nje barazani akashangaa kumwona kakake anashuka kutoka kwenye gari huku akiwa amembeba mkewe Beatrice, akainuka na kumkimbilia. Kuna nini kaka, mbona umembeba wifi namna hiyo? Anaumwa? Ah, ni story ndefu sana Grace, nitakueleza. Travis akampita na kuelekea ndani na mkewe huyo akipishana na mwanadada Faria ambaye alikuwa ametoka chumbani kwake. Ndo mahaba ni uwe au matatizo? Mbona kubebana saizi? Faria akajiuliza. Wawili hao walikuwa wanampita. Grace alikuwa ameduaa akamwona rafiki yake Mike akiwa anatoka kwenye gari huku amejishika pua akamkimbilia. Kuliko ni Mike, mbona umejishika pua unatoka damu? Ah, ni kaka bwana ndiye amesababisha yote haya. Kaka Travis kafanyaje tena kakupiga? Yap, kanipiga ngumi. Umemkosea nini? Kwa nini akupiga? Ah, kisa mkewe amelewa. Wifi Beatrice amelewa tangia lini akatumia pombe tena hanywaki kabisa kilevi cha aina yote ile. Ah, leo ilibidi anywe kwa sababu ya kakako huyo ambaye alimkuta akiwa anadendeka na msichana. Msichana yupi huyo? Nyuma yako hapo. Alimwambia Grace akiwa nyuma yake na kukutana na mwanadada Faria ambaye alikuwa anawafuata naye akitamani kujua nini kilichoendelea chini. Huyu ndiye ambaye alikuwa anafanyaje Mike? Tulimkuta na kakako Travis kule barabarani wakiwa wananyonyana mate, ndio maana wifi yako Beatrice alikasirika na kuamua kulewa. Kule kujifanya asubuhi asubuhi anataka kufanya mazoezi na kaka Travis, kumbe alikuwa na mipango yake tu huyo. Amtegetege tu kaka yangu ili tu avunje ndoa ya watu. Kakangu Travis hanaga tabia za ajabu ajabu kama hizo. Hata baada ya kuachana na yule mshenzi Georgina alitulia tu, lazima haka kasichana katoka na kanampumbaza.
Ngoja kaje kataisoma namba na katanijua vizuri kama mimi naitwa Grace au Neema. Alitikisa kichwa akiwa anamsubiri mwanadada huyo awakaribie akiwa amedhamiria kufanya jambo. Jamani, kuna nini kinachoendelea? Mbona kaka Travis ame... Kabla mwanadada huyo hajamaliza sentensi yake akajikuta akizapwa kofi zito la shavu kutoka kwa Grace mdogo wa Travis aliyomuingia kisawasawa, akabaki ametoa macho. Pumbavu. Nairobi, Kenya. Ndugu abiria, tunakaribia kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tunaomba ufunge mkanda wako sasa hivi wakati ndege ikiwa inapoanza kuondoka. Tunawatakia safari njema na mfurahie huduma zetu nzuri kupitia ndege zetu za shirika la Pendo la Kenya, bara zima la Afrika kwa ujumla. Mhudumu yani air hostess aliongea kwenye kipaza sauti, ndege ikaanza kutembea taratibu ikiunguruma. Ops. Georgina alishusha pumzi ya wasiwasi akifumba macho akiwa ni mwoga sana wa kutumia usafiri huo. Basi sawa. Georgina alishusha pumzi ya wasiwasi akifumba macho akiwa ni mwoga sana wa kutumia usafiri huo. Faria alibaki ametoa macho baada ya kutandikwa kofi zito na Grace mdogo wa Travis. Mbona unanipiga? Aliuliza huku akiwa amedua, mkono akiwa ameushika shavuni akiugulia maumivu. Hujui kwa sababu gani nimekupiga? Ndio, kwa nini umenipiga jamani? Aliongea huku akiwa anaanza kulia. Ulikuwa unafanya nini kwa Travis? Nimefanya nini kwani mimi jamani? Hujui kama ni mimi wa mtu yule au? Kuna nini Grace kinachoendelea hapa? Travis akauliza alipokuwa ametoka mara baada ya kumpeleka mkewe Beatrice chumbani kulala. Amenipiga kwa Travis, Grace amenipiga kofi, Faria alilalamika. Grace, umempiga kofi mwenzako kulikoni? Hamna, nimemgusa kidogo tu. Ndio, sababu nini labda? Sababu eti amesema eti mimi na wewe tulikuwa sijui tunafanya nini sijui. Tunafanya nini? Hamna kwa Travis, alinijibu tu vibaya. Hakuna chochote kilichotokea hapa. Grace alijibu na kuondoka akiwacha akiwa wanamtazama tu, na Mike naye akatabasamu na kuondoka akimfuata Grace nyuma nyuma baada ya kuchafua hali ya hewa. Travis akageuka na kuwatazama akiwa yuko njia panda juu ya kinachoendelea, kisha akamgeukia Faria ambaye alikuwa amejishika shavu na kugulia maumivu. Pole sana. Mzoe tu huyo. Asante kwa Travis. Alijibu kwa kudeka. Travis akatabasamu na kuanza kuondoka taratibu kurudi ndani akimwacha mwanadada huyo amesimama peke yake anaugulia maumivu ya kofi zito alilotandikwa. Basi bwana, usiku uliingia na hatimaye baada ya mlo wa pamoja Travis alikuwa yuko chumbani akimtazama mkewe ambaye bado alikuwa ameuchapa usingizi kutokana na pombe alizokunywa, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake kutumia kilevi tangu azaliwe. Wengine wote walikula chakula cha usiku, lakini Travis hakula kwa sababu ya mke wake huyo. Alikileta chumbani akimsubiri amke na ndipo wale pamoja. Beatrice alinyosha nyosha pale kitandani na kufumbua macho taratibu. Kitu cha kwanza ukiona ilikuwa ni mumewe huyo ambaye alikuwa amekaa pembeni yake kitandani. Ni saa ngapi sasa hivi? Saa 5 ya usiku. Mbona nimelala tangu saa ngapi? Ulilewa? Nililewa? Nani mimi? Yap, ni wewe au kuna mke wangu mwingine? Nimeshangaa. Kumbe leo mwanamke mlevi sikujua. Mimi sio mlevi, zamani. Sasa ilikuwaje usiwe mlevi na ukanywa kiasi kile cha kuzidisha? Unataka kuniambia kwamba wewe sio mzoefu na umeanza jana tu? Travis aliinuka na kuufunga mlango wao wa chumbani ili wazungumze vizuri. Uniamini kwani? Naweza kukuamini na nisikuamini pia. Yote yanawezekana kwa pamoja. Travis akamjibu mke huyo huku akiwa anakaa kitandani taratibu na Beatrice akasimama na kumgeukia. Unajua chanzo kilichofanya mpaka mimi nikafikia hatua nini Travis? Sijui, labda uniambie. Hujui kabisa. Ni lini umewahi kuniona mimi nikiwa nimelewa au nikihitaji pombe? Ni lini niambie labda? Aliuliza tena kwa hasira huku machozi yakiwa yanamlengalenga machoni. Nielezee vizuri Beatrice, mimi mwenyewe nipo njia panda hapa isa, hata sielewi kwa nini umefanya mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Hebu niambie kwa nini? Haujui kabisa kwa nini? Wewe ndio sababu ya mimi kutumia hayo mapombe. Sijawahi kabisa kunywa hata siku moja. Nachukia sana na siyapendi. Sikutegemea kabisa kama eti kuna siku nitakuja kunywa, lakini angalia sasa, kwa sababu yako mimi nimejikuta na kunywa tu ili niweze kusahau kabisa habari zako, na nikazisahau kwa muda mfupi tu, lakini angalia kilichotokea sasa. Bado unanikumbusha tena, yani bado unanirudisha kule kule yani. Beatrice akaongea kwa kulalamika huku akiwa analia, ikabidi Travis asimame na yeye. Kosa langu liko wapi? Mbona husemi? Liko wapi? Kwa sababu yule msichana Faria ambaye nilikuwa nina kumbe unajua. Sasa unachoniuliza uliza hapa ni nini wakati umeshajua kosa lako tayari Travis? Sina kosa lolote Beatrice. Nilikuwa unamnyonya mate kwa macho yangu mawili kabisa haya ya nikiwa niko mzima na mwenye akili zangu timamu. Nimekushuhudia ukimnyonya mate mbele yangu, na si mimi, wote mashahidi Maria na Mike niliokuwa nao kwenye gari wamekuona barabarani Travis bila hata aibu. Mume wa mtu kabisa. Na nyamaza Beatrice, hujui unachokisema wewe.
Travis akamkaribia kwa hasira sana huku akimshika mabega na kumtikisa tikisa. Ninyamaze nini? Hupendi kuambiwa ukweli, nitakwambia tu. Wewe ni mume wangu, lakini unachokifanya hakifanani kabisa na wewe, eh? Nilizani kwamba nimepata mume bora ambaye anajiheshimu, kumbe Beatrice, nimesema nyamaza. Acha kunikosea heshima mimi. Nitasema sitanyamaza hata kama kumleta hapa nyumbani kumbe mlikuwa mnafahamiana, eh? Ilikuwa ni gia tu ya kuweza kumsogeza karibu na wewe. Beatrice akaongea kwa hasira huku machozi yakiwa yanamchuruzika. Wote walikuwa wakizungumza kwa hasira kweli kweli. Hakuna aliyekubali kushuka chini kati yao, si Travis wala mke wake. Ninafahamiana yule dada Faria? Nani mimi? Unaongea kitu gani Beatrice wewe? Yule nilimsaidia tu, simjui wala hanijui, au kosa langu mimi ni kumsaidia? Na ndio maana leo hii mkaamua kupigana busu barabarani bila sijampiga busu mimi. Umeona vibaya. Nilikuwa namsaidia kupata pumzi, nilikuwa namuongezea hewa. Alizilai, kosa langu mimi nilipe Beatrice kwa maisha ya mtu. Uongo. Uongo huo, huo ni uongo huo. Beatrice aligeuka akitaka kutoka chumbani, lakini akadakwa mkono na kuvutwa mpaka kifuani mwanaume huyo. Wakatazamana kwa ukaribu, macho kwa macho, uso kwa uso. Kikapita kimya cha takriban sekunde 20 bila yote kati yao kuzungumza neno lolote lile. Siamini ninachokiona Beatrice. Ni kweli uniamini? Ungekuwa wewe ungeniamini? Nilikuwa namsaidia tu na si kama eti unavyowaza wewe. Kama ningelikuwa na shida ya kufanya ujinga nisingefanya barabarani. Beatrice, mimi ni Travis wako yule leo, wala sijabadilika. Haukuwa na haja ya kufanya yote uliyofanya na kufikia huko ambako ulikofikia mke wangu. Kwa nini sasa umekunywa pombe? Ni kwa sababu nakupenda sana Travis mume wangu, na umeniumiza sana moyo wangu. Nikaona njia ya kukimbilia ni kulewa tu kama wanavyofanya wengine. Ni nani aliyekushawishi kukimbilia pombe mke wangu? Ni hakuna aliyenishawishi, ni mimi tu mwenyewe. Alisita kulitaja jina la Mike akihofia mambo yasije kuwa ni mabaya zaidi. Travis akamshika kisogo na kumbusu kwenye paji la uso. Yameisha mke wangu kipenzi. Hakuna haja ya kuendelea kujibizana tu. Unajua kwamba najisikia ambavyo ninavyokupenda zaidi mpaka nikakufanya kuwa mke wangu pamoja na yote ambayo tuliyopitia awali. Nakupenda pia mume wangu. Beatrice alijibu huku akiwa analia kwa kwikwi akimkumbatia mume wake huyo kifuani, akimwegemezea kichwa chake. Wewe ndiye mke wangu na mwanamke wangu wa pekee kabisa na itabaki kwa hivyo tu. Hakuna atakayesubutu kuingilia penzi letu hata siku moja. Alimjibu akimpapasa papasa nywele zake ndefu kumbembeleza, kisha akamuinua uso na kumwangalia kwa tabasamu. Akamvuta mashavu akimtaka naye atabasamu, kisha akamvuta kidevu na midomo yao ikakutana katikati, wakaanza kunyonyana mate ndenda taratibu wakiwa wamesimama. Mikono ya Travis ikahamia kiunoni mwa Beatrice ikimpapasa papasa taratibu, na mikono ya mwanadada huyo ikikishika kifua kipana cha mumeo. Travis akawa anaendelea kupewa mate na mkewe, akapandisha mkono mpaka mgongoni, akafungua kamba za gauni hilo la mkewe likalegea na kuporomoka usawa kifua, kisha akambeba mzima mzima mikononi. Utaniangusha jamani mume wangu, alilalamika. Siwezi kuangusha, ukiumia nitakuwa ni kama nimeumia mwenyewe. Alimjibu na kumtupia kitandani, kisha naye akafungua vifungo vya shati lake kimoja baada ya kingine na kupanda kitandani akiwa kifua wazi. Go, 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 go. Basi bwana, usiku huo huo nje ya jumba hilo gari dogo lilikuwa limesimama mita kadhaa huku limewasha taa za mbele. Nimekomba pesa nyingi za yule mwanaume Mkenya na kurudi huku nianze maisha, lakini bado najihisi nimepungukiwa kitu kimoja tu kwenye maisha yangu. Ni wewe Travis. Nicheza na wakati, lakini sikubali kabisa kupoteza moja kwa moja. Nitajaribu tena bahati yangu. Georgina aliyekuwa ndani ya gari hilo aliongea na kupandisha kioo alichokuwa amekishusha, kisha akaanza kuliondoa gari taratibu. Hey, mzimu umerudi. Ngoja tucheki moto wake. Basi bwana, kuna kucha mapema asubuhi, Tanya ikiwa ni muda wake wa kwenda shule, anatoka getini akisindikizwa na Beatrice, mama yake wa kambo. Getini akiwa amevalia sare ya uniform tayari kusubiri gari la shule, yani school bus, lije kumchukua. Na wakati huo gari dogo lilikuwa limekuja jana usiku, lilikuwa limekuja tena na kusimama mita kadhaa kutokea kwenye geti kuu la nyumba hiyo. Aliyekuwemo ni Georgina akiwa bado anafuatilia kinachoendelea kwenye nyumba hiyo ya mumewe mtalaka wake, akiwa amevalia miwani meusi machoni na gari likiwa na vioo vyeusi, yani tinted, vilivyokuwa vimemfanya yeye kama dereva asionekanike ndani ya gari. Tanya binti yangu mzuri mzuri, leo usikose hesabu kama jana, sawa? Ukafanye vizuri darasani, Beatrice alimwambia wakati akimweka vizuri begani. Na wakati huo gari la shule ni school bus lilikuwa linakuja, na Jena akalisogeza gari lake taratibu mpaka getini akizibwa na gari hilo ambalo lilikuwa limesimama, na mtoto Tanya akaanza kukimbilia huku akiwa anampungia mkono mamake huyo wa kambo Beatrice ambaye naye alimpungia mkono huku akitabasamu. Gari la shule lilipokuwa limekwisha kupita likabaki gari dogo la Georgina ambalo mwanadada Beatrice hakuliona na kulitilia maanani. Akageuka na kutaka kurejea ndani, na ndipo alipopigiwa honi kwa nguvu. Akasimama na kugeuka nyuma, akaliona gari hilo dogo na dereva wa gari hilo mwanamke alikuwa amevalia mtandio kichwani na miwani meusi machoni. Kioo cha gari lile kikiwa kipo nusu amekipandisha kidogo tu, macho tu na usawa wa pua kidogo vikionekanika. Akatabasamu akiutazama kwa umakini mkono wa Beatrice wa kushoto wenye pete kidoleni. Ghafla uso wake ukabadilika ghafla alipoona pete kidoleni mwa mwanadada huyo. Kwa hiyo Travis akaamua kabisa kumwoa dada wa kazi, si ndio? Mazima mazima yani. Siamini nachokiona kwa kweli, siamini. Georgina aliongea kimoyomoyo. Nani yule? Mbona kama ananitazama sana kama ananifahamu hivi? Beatrice akaingiwa na wasiwasi na kuanza kupiga hatua kulifuata gari hilo dogo. Hautanifahamu kwa sababu Beatrice, sahau kuhusu hilo. Lakini siwezi kamwe kuruhusu binti yangu Tanya awe na mama kama aina yako. Hilo ni dharau kubwa sana. Georgina aliongea mwenyewe na kukanyaga gari kuliondoa haraka sana kabla Beatrice hajamkaribia. Makubwa. Alijishika kiuno na wakati huo Grace alikuwa akitoka getini. Wifi, kulikoni? Mbona umejishika kiuno kana kwamba kuna kitu ambacho unakishangaa sana? Kuna gari limesimama hapa, lilikuwa na mwanamke hata sielewelewe yani. Sijui hata ni nani yule. Asije kwa Georgina bule. Georgina. Inawezekana lakini mbona kama sio yeye yule? Hawezi kuwa Georgina bwana. Kwanza yupo Kenya huko alikimbilia tena, nasikia kwamba yupo kwenye kituo cha noti madawa ya kulevya. Hajitambui kabisa, ndo kaka Travis anataka siku aende huko akamsalimie na kumjulia hali kwa ajili ya Tanya. Inabidi nimelopoka tu sika mbeka kabule nikaonekana mbea mimi. Hapana, hamna wifi yangu. Siri yangu mimi na wewe ni siri yetu tu. Mangapi tumezungumza na hayajawahi kabisa kumfikia kaka yako jamani. Mpaka nilisema ile. Hamna, unaweza kulopoka tu, unajua mahaba bwana. Ukakeleka tu kusikia kaka anataka kwenda kumwona mzazi mwenzi, ukakasirishwa au ukamzuia kabisa. Hapana, sisi kufanya kitu kama hicho. Labda kama Tanya angelikuwa hayupo, yani hajazaliwa kabisa. Mimi kwa Tanya ni kama mama mbadala tu. Mamake mzazi yupo hai na ni haki yake kabisa kuweza kumuona na babake kumpeleka huko. Ugomvi wangu labda ni kati ya babake na huyo mamake tu, kama wakijaribu kuonesha tabia za sintofahamu. Travis hanaga ujinga huo. Na ndio maana hata jioni mwenyewe kuja hapo ulijionea mwenyewe. Jinsi ilivyokuwa. Yap, najua. Halafu hivi, nataka kuuliza kitu kama utojali. Kitu gani Grace? Ni kuhusu wewe na Travis, vipi kwa sasa hivi mmeshamaliza tofauti zenu? Ya, tumemaliza. Na una amani? Grace, kwa nini siwe na amani jamani? Hamna, mimi nimeuliza tu maana swala la jana ni zito mpaka nikamzaba kofi dada, maana sipendagi ujinga mimi. Sipendi kabisa kakangu na wifi yangu wasumbulie sumbulie tu na watu. Grace, umepiga dawa tu kwa nini? Kwa alicho kama kifanya, tangu asubuhi namuona anamfuatafuata sana kaka, nikamzumu we na kumwangalia nikasema subiri tu dawa yake iko jikoni inachemka. Usingefanya hivyo. Travis amesema kwamba alikuwa anamsaidia tu kupata pumzi. Alikuwa amezilai. Hilo neno nilimsikia hata Maria pia tukiwa tupo kwenye gari, maana na yeye pia alikuwepo. Sasa sikumuelewa kwa sababu ya hasira zangu tu, na ndo sasa nimemuelewa baada ya mume wangu mwenyewe kunielewesha. Ila jana niliumia mno, ingawa sijaamini bado kwa asilimia zote. Uselifu yangu katika chochote kile ambacho kinaendelea, wewe nishirikishe tu mimi, nitashughulikia. Najua kushughulika na mtu yeyote yule anayejaribu kusogelea mapenzi yenu wewe pamoja na kakaangu. Si unajua ifi yangu ninavyokupenda, na kingine wasichokijua watu ni kwamba tumetoka mbali sana mimi na wewe. Kwani sio jinsi ambavyo unavyonipenda wakati mimi mwenyewe nakupenda sana sana. Beatrice alimshika wakakumbatiana na kuanza kuelekea ndani wakiwa wameshikana mikono, na Mike ambaye alikuwa anakuja nje akawakuta ndo anarejea. Oh Mike, vipi leo darasa lipo au hamna? Grace akamuuliza. Sijajua mwanafunzi mwenyewe anasemaje. Lipo, ingawa nimechoka choka lakini lazima tujifunze tu. Halafu mbona umeumia hapo usoni, umefanya kitu gani kwenye pua na mdomoni hapo? Beatrice akamuuliza akiwa hakumbuki kuhusiana na tukio lililokuwa limetokea jana kwenye mgawa kwa sababu ya kulewa. Mike kabla hajajibu swali hilo alimtazama Grace na kutabasamu akimtaka ajibu kwa niaba yake. Ni kaka Travis alimpiga jana. Alimpiga kwa sababu gani? Kwa sababu yako? Yangu mimi? Alijua kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekunywesha pombe kwa makusudi, sijui alizani kwamba nina malengo gani mabaya na wewe. Eti mpaka naogopa isi hata kuendelea kufundisha gari. Mike aliongea. Beatrice akatikisa kichwa chake kusikitika. Hapana Mike. Mzee tu mume wangu jana hakuwa vizuri sawa. Namuombea msamaha kwa niaba, nitazungumza naye.
Haina haja tusifukue makaburi. Nadhani kwamba tunaweza sasa kuanza darasa letu, sio? Bila shaka. Beatrice alimjibu akitabasamu na mwanadada Grace akatoka kuelekea nje ya geti ndani akiwaacha wao wanaenda ndani kwa ajili ya kuweza kupata kifungua kinywa ili waanze maandalizi kwa ajili ya somo la udereva asubuhi hiyo. Upande wa pili mwanadada Faria alikuwa yuko chumbani kwake alipokuwa na Maria akizungazunguka tu na kutembea tembea huku akiwa anajikuna kichwa, akionekana kuna jambo linamtatiza, na muda huo huo simu yake ya mkononi iliyokuwa iko kitandani kaanza kuita, akaichukua na kupokea akiwa ni rafiki yake aliyempigia. Faria, vipi? Sifa shogangu, niambie. Umefikia wapi ile swala uniambia? Ndio nashughulika hapa shogangu, yaani mambo ni mazito bala. Lazima yawe mazito, lakini ukilipania tu jambo au ukimpania mtu lazima uweke nia. Vipi picha ya Travis umeipata? Ndio bado nahangaika kuitafuta hapa. Ufanye haraka, si unajua mimi nikishaondoka kunaga atakaweza kuongoza njia tena, uwezo bado tutaona. Kweli sawa, ngoja basi nikaisake picha popote pale ilipo. Fanya hivyo ndugu yangu. Huyu mtaalamu ni kiboko haswa katika mambo yake, hanaga uongo huyu. Alijibiwa na simu ikakatwa haraka haraka, akatoka chumbani kwake na kufuata mlango wa chumba cha Travis na mkewe Beatrice. Taratibu akausogelea mlango na kuushika kama vile umefungwa na ufunguo, akagundua kwamba haujafungwa. Akafungua na kuingia ndani taratibu, kisha akaanza kuisaka picha ya Travis aliyopiga peke yake, akaiona, na wakati huo akasikia hatua za mtu akiwa anakuja chumbani huko huko, akisikia mwanamke akiimba. Sauti ilikuwa ni ya Beatrice mwenyewe. Akabaki amedua asijue hata nini ambacho atakifanya mahali pale. Oho, mwenye chumba huyo anakuja, sijui hata nafanyaje humu ndani, natokaje tokaje miuwe. Faria aliyekuwa ameingia chumbani kwa Travis na Beatrice alijiuliza mwenyewe kabla hata hajaipata picha yenyewe aliyokuwa amefuata chumbani humo. Baada tu ya kusikia hatua za miguu na sauti za Beatrice akiimba wakati akiwa anakuja chumbani kwake, ikiwa ni kawaida ya mwanadada huyo kuimba nyimbo za dini muda wote anapokuwa anatembea au kufanya kazi zake ndogo ndogo za hapa na pale. Faria akaiona picha ya Travis lakini akashindwa kuichukua tena, akiwa yupo kwenye heka heka za kutafuta mahali pa kujificha asionekanike pindi mwanadada huyo atakapokuwa ameingia chumbani kwake kufuata kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kabla ya kwenda kuanza somo la udereva chini ya mwalimu wake Mike. Akajaribu kujificha kwenye kona ya kabati, lakini hapa kujificha kwa sababu ya nafasi ndogo ya kabati hilo. Akajaribu kutaka kujificha chini ya kitanda, lakini napo hapa kujificha kwa sababu kitanda kilikuwa chini sana, kikubwa na cha kisasa kilichokuwa na mambo mengi kweli kweli. Akawaza kwenda kujificha kwenye choo cha ndani cha chumba hicho. Akashika kitasa kikataka kupiga makelele ambayo huenda kama Beatrice angelikuwa ameshafika mlangoni kwake basi angesikia kelele hizo na kugundua kwamba ndani ya chumbani kwake kuna mtu, na sio hilo tu, huenda hata kama Beatrice angepata wazo la kuingia kwenye choo cha chumbani kwake mambo yangekuwa ni yale yale tu. Akabaki anajikuna kichwa, na wakati huo mkono wa Beatrice ukashika kitasa cha mlango wa chumbani kwake akakizungusha taratibu. Faria akakimbilia pembeni kwa mlango kwa kunyata ili tu pindi mlango utakapofunguliwa basi umziba asionekane. Beatrice dada, kabla hajaufungua mlango wake aliitwa nyuma na Mike. Abe, nakuomba mara moja kabla hujaingia chumbani kwako. Naingia dakika moja alafu nakuja kukusikiliza tu kakangu. No, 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 no. Njoo kwanza nisikilize ambacho nataka kukuambia alafu utarudi tena chumbani kwako. Alimwambia mwanadada huyu, akatikisa kichwa na kukiachia kitasa cha mlango wake, akarudi kumfuata Mike alipo, ambaye naye alitangulia kukunja kona na kumsubiri mwanadada huyo aweze kuja. Abe Mike, nini niko? Shika ifunguo, mimi nipo huku ndani, nilikuwa nataka uende nje kwenye gari ukaliwashe kama nilivyokuelekeza na kuzifanya zile hatua za mwanzo, alafu nije nione na nataka ufanye vitu hivyo wakati mimi nikiwa sipo karibu yako ili ukomae kiakili. Jamani Mike, uwe ndo zoezi gani lo? Mbona naogopa? Usiogope, ndo zoezi zuri kabisa la mwalimu na mwanafunzi wake. Nikisikia tu gari likiwa limewaka vizuri na kulikitoa mlio, basi nitakuja na kukuambia kama umefanya vizuri au la. Nafanya hivi ili kukupima uwezo wako wa kukifanya kitu mwenyewe bila uwepo wa mwalimu. Sawa, ngoja basi niende, ila naogopa. Usiogope. Uwe, Beatrice aliguna na kuanza kutoka taratibu kwenda nje kuwasha gari na kuzifanya zile hatua za awali za msingi alizokuwa ameelekezwa na mwalimu wake huyo. Wakati wa Mike akaelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwa mwanadada huyo na mumewe, huku akiwa anaangalia kulia na kushoto kama kuna mtu mwingine ambaye anayemtazama. Akagonga mlango kwa mkono. Toka humo ndani wewe, ni mimi hapa Mike. Aliongea wakati akiwa anagonga, na ndani ya sekunde 5 tu mlango ukafunguliwa haraka haraka na mwanadada Faria akatoka akiwa macho juu juu.
Wewe umejua kama mimi nipo ndani? Nimekuona wakati ulipokuwa unaingia. Mimi sio mwenzako. Unanifuatilia fuatilia nyuma nyuma wewe kama nani? Sikufuatilii tu bila sababu ya msingi. Na kufuatilia kwa sababu nimekuona una lengo zuri kama langu. Wewe unamtaka mume wa Beatrice na mimi namtaka Beatrice mwenyewe. Huoni kabisa kama sasa tumeshakuwa ndugu mrembo wenye lengo moja? Sihitaji ndugu wote na wewe rafiki wa Grace, kwanza sikuamini kabisa. Na sihitaji imani yako kwangu, ila utakapohitaji msaada wangu unaweza kabisa kuniambia tu na nitakusaidia ili kazi hii iwe ni rahisi kabisa kwako. Asante sana. Alimwambia baada ya kusikia sauti ya gari nje akiwa amemtoa Beatrice kwa makusudi kabisa asije kugundua kama mwanadada huyo alikuwa ameingia chumbani kwake. Faharia akabaki akiwa amesimama akiwa amejishika kiuno. Lengo lake la kuipata picha ya Travis lilikuwa limefeli, lakini ameokolewa kwenye tundu la sindano kukutwa na dada huyo kwenye chumba chake. Akaondoka haraka haraka kurejea chumbani kwake akapange upya mikakati yake aliyokuwa amekusudia. Gari la mwanadada Beatrice likatoka taratibu ndani ya nyumba akiongozana na mwalimu wake Mike ambaye alikuwa yupo kwenye kiti cha abiria akimwelekeza Beatrice kuendesha gari taratibu. Mikono ya mwanadada huyo ikitetemeka tetemeka tu kwa uoga na wasiwasi, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kwenye maisha yake kuendesha gari tena la kwake mwenyewe. Upande wa pili baadaye shuleni, wakati huo Travis alikuwa yuko ofisini kwake kwenye kampuni akipitia pitia taarifa mbalimbali na tofauti tofauti, mlango ukigongwa. Karibu. Aliitika na Mr. Kazi akaingia taratibu na kusimama mlango. Vipi bosi, salama kabisa? Salama Mr. Kazi, karibu. Nilikuwa nataka kujua tu hali yako unaendeleaje. Asante, naendelea vizuri tu. Na pia nilikuwa nataka kukupa taarifa kuwa askari wapo nje wanakusubiri. Wanataka kuzungumza nawe kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuendeleza upelelezi wao. Kama nilivyokuwa nimekushauri Travis, ukitaka jambo hili lisifike kwenye mamlaka za juu, basi wape tu chochote kile kitu na ili waachane kabisa na kesi, maana ni nzito sana, usichukulie poa. Nitaonana na Mr. Kazi, lakini kama sisi kabisa kuwapa rushwa kwa sababu jambo hili mimi sijalitenda. Nitaendelea tu kufuatilia kujua ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa hivyo. Travis aliinuka kwenye kiti chake akaufuata mlango na kutoka nje ya ofisi yake hiyo, na Mr. Kazi akamfuata nyuma nyuma mpaka walipokuwa wamefika kwenye karibu kabisa na lift ya kutokea nje, wakakutana na askari watatu wakimsubiri wakiwa na sare zao. Bwana Travis, na afande. Tumeona tena kwa mara nyingine. Karibuni sana afande. Tumeshakaribia, tunahitaji kuzungumza na wewe kando kidogo kwa mazungumzo ya faragha. Tunaweza kuzungumzia wapi nje hapa? Nafikiri ofisini kwangu kungefaa zaidi. Hapana, kwenye lift ndipo pangefaa zaidi, ni kati yetu na wewe tu. Bila shaka afande, tutaweza kuingia sasa tukafanya kama tunaelekea ghorofa ya juu na tutarudi wote pamoja. Aliwaambia wakatikisa vichwa na kuingia naye kwenye lift inayoelekea juu, yeye mwenyewe akiwa ametangulia. Bwana Travis, hii kesi ni nzito sana. Sisi kama jeshi la polisi katika kesi zetu ambazo tunashughulikia kesi kama hizi waga zinahusiana kabisa na mambo ya jinai ambayo serikali inapambana nayo kila siku, na huenda ikachafua jina la kampuni yenu na hata wewe mwenyewe na kupoteza imani ya wateja wenu ambao mnaowahudumia kama kampuni na wafanyakazi wako pia wanaokuamini pindi itakapokuwa imeanza kesi na kujulikana kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tulichokiona ni kuzungumza tu na wewe tujue kwamba nini cha kufanya. Kiufupi, bila kupindisha maneno, kwa sababu sisi nasi askari ni watu wa kawaida vile vile, yani tunataka tu kujua utatufikiriaje ili tufanye namna yote ile ya kuweza kugeuza jambo hili na kuachana nalo kabisa. Afande, mnamaanisha ni wape rushwa? Rushwa neno gumu sana ambalo umelitumia bwana. Sio rushwa, ni zawadi tu au shukrani kwa tutakachokuwa tumekufanyia kupotezea hii kesi isifike mbali na kukusababishia yote hayo. Afande, hili jambo sijalitenda mimi na sijui ni nani ambaye amelitenda, kwa hivyo siwezi kabisa kutoa chochote kile. Mngepata chochote kile kama ningelikuwa ni mimi kweli ambaye nimetenda ili, labda ningekuwa nataka huruma yenu ili tu yaishe. Lakini no, sijafanya kitu kama hicho. Kuhusu kutoa chochote kile ni kama kukiri kwamba nimelitenda na nahitaji huruma yenu. Asanteni sana kwa kuja, naomba niwaache tu hapa. Travis aliwaambia mlango wa lift ukiwa umeshafunguka. Akatoka taratibu akiwaacha wakiwa wamesimama ndani ya lift wanatazamana na kiongozi wao. Akachukua simu na kupiga, ikaita sekunde kadhaa na kupokelewa. Vipi afande, amekubali kutoa chochote? Sauti ikauliza upande wa pili wa simu. Amegoma, anaonekana kwamba ni mtu mwenye msimamo sana asiyeshawishika kirahisi. Askari alijibu na simu ikakatwa. Mr. Kaz akaitazama simu yake baada ya kumaliza kuzungumza na askari huyo. Oh, unaonekana mgumu sana. Umekwepa mtego, lakini kumbuka hakuna mkate mgumu mbele ya chai Travis. Lazima utikisike katika hili, aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Jioni inaingia na hatimaye gari la shule ya school bus linasimama mbele ya geti kubwa la jumba la kina Travis na kupiga honi. Geti dogo linafunguliwa na mlinzi Maneno anachungulia kujua ni ugeni gani huo. Mtoto Tanya anashushwa kwenye gari taratibu na mwalimu wake. Bye Tanya, anaagwa na kupungiwa mkono huku mlango wa gari la shule yani school bus ukifungwa. Bye madam, naye anawapungia mkono mwalimu na wanafunzi wenzake waliobaki ambao bado safari ya kuwapeleka makwao inaendelea, na mlinzi Maneno anamfuata ili kumchukua aingie naye ndani wakati gari la shule ni school bus likiondoka taratibu. Uwe jamani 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 jamani. Mara sauti ya mwanamke ikasikika mita kadhaa mbele. Mlinzi akageuka na kumwona mwanamama aliyekuwa amejitanda kanga mwili mzima akiwa amesimama kwa mguu mmoja akiwa anachechemea, ikabidi amfuate taratibu. Kuliko dadangu jamani, nimejichoma kakaangu jamani na mwiba. Mwanamke huyo akaongea kwa kudeka hivi. Pole sana sasa dadangu, hebu tuone jamani mguu wako ulipoumia kama hautojali. Alimwambia mwanamke huyo ambaye hakumuona sura yake kwa sababu alijiziba kwa kanga mpaka usoni. Mtoto Tanya alikuwa amesimama getini akitazama kinachoendelea, na ndipo mkono kutokea nyuma yake ukiwa na kitambaa ukamziba puani na mdomoni, akashtuka akatoa macho. Usipige kelele mtu mzuri Tanya. Mimi anko wako nataka nikakuonyeshe game nzuri la kucheza. Sauti ya mwanaume ilimwambia na kumbeba taratibu wakati mlinzi Maneno akihangaika na yule mwanamke. Tanya akachukuliwa na kuzunguka nyuma ya ukuta wa nyumba ambao kulikuwa na gari dogo lilikuwa limeegeshwa. Hebu tuende mia dadangu. Nitakuonesha. Niletee kwanza maji ninawe kakaangu mzuri jamani. Mwanadada huyo alimwambia kwa kudeka. Mlinzi Maneno akiwa ameshavurugwa akili na mwanamke huyo ageuka na kutoka mbio mbio haraka haraka kwenda ndani ya geti kumchukulia maji mwanamke huyo ili anawe miguuni kama alivyokuwa amemuomba, huku akichekelea tu. Akachukua ndoo kabisa na kuweka maji nusu, kisha akatoka nayo mbio mbio akarudi nje bila kushughulika na habari za Tanya kama ameingia ndani ya geti ama la. Lakini alipotoka tu nje na ndoo yake mkononi akapigwa na butwa alipokuta peupe. Yule mwanamke hayupo. Akazunguka na kuchungulia mpaka kwenye uchochoro wa nyumba hiyo, hakuna mtu. Sasa yule mwanamke ametoweka, ameenda wapi jamaa? Au ni jini? Mimi nimechekelea zali la kupata demu alafu eti nashangaa simuoni tena. Alijiuliza huku akiwa anatizama chini, akakuta alama za tairi za pikipiki na gari ambazo zilionekanika na sekunde chache zilizopita tu, na ndipo alipokumbuka kwamba wakati anaingia ndani kumchukulia maji mwanamke huyo kama alivyokuwa ameomba, alisikia mungurumo nje. Maneno na boss, ilikuwa ni sauti ya Beatrice akija. Nimesikia kama honi ya gari hapa nikazani kwamba la shule limemrudisha Tanya. Ndio bosi, gari la shule limemleta Tanya hapa na kuondoka. Ameingia ndani huko, kwani hujamuona? Ningemwona nisingekuja hapa nje kutazama tazama. Bosi. Acha masiala mtoto, nimempokea mimi mwenyewe hapa na ameingia sasa hivi ndani. Sasa hujamuona kivipi? Yani acha utani wako bwana dada Beatrice. Sasa nikutanie kwa lipi wakati mtoto sijamuona? Hebu tuende ndani, haiwezekani kabisa wakati tulikuwa tuko wote hapa hapa na kuna mwanamke akaomba msaada wa maji. Nikaingia ndani kumpa, nilipotoka nikawa sijamuona tena mwanamke huyo. Mwanamke gani? Sijamjua. Tanya alivyoingia ndani ulimuona? Sijamuona, ila aliingia tu lazima kwa sababu alikuwa yuko nyuma yangu mimi. Una hakika na unachokizungumza Maneno? Na hakika sana tu, twende. Maneno alijibu. Walipogeuka kutaka kuingia ndani wakakutana na begi la shule la msichana huyo lilikuwa limetupwa chini na kiatu chake kimoja cha mguu wa kulia. Beatrice akavikimbilia haraka haraka na kuviokota. Unasema Tanya ameingia ndani, hivi ni nini? Sio begi lake na kiatu chake Maneno? Alimuuliza mlinzi huyu aliyetoa macho huku akiwa amejishika mikono kichwani kwa majuto. Mimi nilimwacha mwanamke yule hapa nikaingia ndani, sasa nilivyokuwa nimetoka sijamuona tena yule mwanamke. Tanya pia atakuwa ndani ndio, labda akavivua tu viatu vyake hapa, si unajua mtoto tena, ngoja basi nikamtazame ndani. Mlinzi Maneno akiwa amejawa na wasiwasi alikimbilia ndani haraka haraka kwenda kumtafuta Tanya. Mwanamke alisimama hapa alafu akapotea. Mwanamke gani huyo? Beatrice alijiuliza na kukimbilia ndani. Kazi ya kumtafuta Tanya ikaanza nyumba nzima. Kuna nini wifi? Grace akauliza alipokuwa ameona purukushani. Tanya amerudi shule lakini haonekaniki. Begi na kitu chake kimoja hivi hapa tumevikuta nje. Haonekani? Ndio, inaonekana kama amepotea. Beatrice akamjibu, na wote wakiwa wapo kwenye taharuki wakihaha kuhangaika huku na kule kujaribu kumtafuta binti huyo mdogo kama watamuona, lakini hawakumuona kabisa. Travis alikuwa kwenye gari lake akirejea nyumbani wakati huo akiwa amefungulia mziki kwa sauti ya chini akitikisa kichwa chake tu huku na kufuatisha akipendelea nyimbo za reggae za zamani, na simu yake ikaita, akaitazama na kupokea. My love, mume wangu kuna tatizo. Sauti ya Beatrice ikasikika akiwa amejaa na wasiwasi. Tatizo gani tabi? Tanya akashika kigumizi akishindwa kuzungumza. Tanya amefanyaje? Mali sasa sijaelewa. Tanya amepotea.
Amepotea kivipi? Kwa hajarudi kutoka shule? Amerudi ila amepotea hapa hapa nyumbani. Nyumbani imekuwaje kuwaje? Mbona sikuelewi be? Njoo mume wangu, nitakueleza vizuri kwa huko, ila huko njiani angalia angalia kama utamuona atatu. Kabla Beatrice hajamaliza tesi yake simu yake katika. Tanya amepotea hau? Travis alijiuliza huku akikanyaga mafuta akiongeza mwendo wa gari kama kichaa kuwahi nyumbani kwenda kuona kilichotokea. Gari lake ni dakika 3 tu likawa limefika mbele ya geti la jumba hilo na kufunga breki, akashuka haraka bila kusubiri kufunguliwa na mlinzi akaingia ndani na kukuta wote wapo nje wakiwa wapo kwenye taharuki. Mume wangu, Beatrice alimfuata. Tanya amepoteaje? Ah, bosi ni mimi hapa ndo nimesababisha. Mlinzi maneno aliongea kwa kigumizi cha wasiwasi akitamani kulia. Nieleze ilikuwaje kuwaje tu mpaka mtu akapotea nyumbani. Ni kwamba nilikuwa nimemfungulia geti dogo ili aingie ndani, sasa kukawa kuna mwanamke alikuwa yuko nje akalalamika kwamba amejichoma, nikawa nimemfuata akaniambia naomba maji. Tanya nilikuwa nimemwacha nyuma, nikamfuata yule mwanamke. Mlinzi akajielezea kama ilivyokuwa huku Travis akiwa amemkazia macho na msikiliza. Kwa hiyo haukujali kujua kama Tanya ameingia ndani au hajaingia, ulichojali ni huyo mwanamke tu usiyemjua. Maneno. Hamna bosi, nilijua Tanya ameshaingia, si unajua ni mtoto, nikadhani kwamba amekimbilia ndani mwenyewe tu kama unavyofahamu siku zote napofungulia geti. Nisamehe sana bosi wangu, sikukusudia. Usinifukuze kazi, nitaenda wapi mimi na wakati kazi yangu hii ndo ambayo tumaini langu tu na watumia wazazi pesa nyumbani. Mlinzi maneno alianza kulengolengo na machozi. Hivi hapa vitu mume wangu vya Tanya, begi na kiatu cha mguu mmoja tumevikuta chini. Beatrice akampa Travis akavitazama na wakati simu yake ya mkononi kaita, akatazama namba nyingine na kuipokea. Hello Travis, nafikiri kwamba ujumbe wangu umeupata hapo kwako getini. Sauti ya kiume ilimwambia, wewe ni nani? Hauna haja kujua mimi ni nani, ila kama unamhitaji binti yako njoo umchukue mwenyewe. Nakuja, mnahitaji pesa kiasi gani? Semeni mapema sana. Hatuhitaji pesa yote ile, tunakuhitaji wewe tu kama ulivyo. Njoo umfuate binti yako, tumwachie na tubaki na wewe. Mwanamume huyo aliongea na simu ikakatwa akiwa ameiweka sauti kubwa na loudspeaker, watu wakisikia na kubaki wamedua, akiwemo mkewe Beatrice. Nani huyo au ni akina nani hao? Tutajua katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya SMix App, unaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho, yani kuanzia ya 5 na 6, 7 na 8, 9 na 10 kwa bei ndogo sana rejareja, kwa sababu zinakuwa sehemu mbili mbili kwenye kila portion ambayo unakuwa unalipia bei ndogo sana. Kacheki huko ndani ya SMix App. Lakini kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 utapata simulizi. Na kama unasubiri YouTube basi ni ndani ya YouTube channel Simulizi Mix utaipata mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu ijayo.